Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Leo mbele yetu nimekuletea njiwa. Pia unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255 745 382890 au 0657861428. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na pia zinapatikana na Imo. Ukiwa na shida yoyote unaweza ukafika ofisini kwangu kwa msaada zaidi na mambo yako yakaenda vizuri. Unaweza ukafika jijini Mwanza maeneo ya National au ukafika maeneo ya Dar es Salaam maeneo ya Banana au Nakuru Stage. Leo mbele yetu utaona nimekuletea njiwa. Njiwa ana kazi nyingi sana, ana matumizi makubwa sana. Njiwa huyu unayemuona mbele yetu anatumika katika masuala ya mvuto, masuala ya kumvuta mtu, mfano mpenzi, mkomoro kwenye limbwata, ukatumia kichwa chake na roho yake, ukachoma vizuri, ukawa unatumia wanjiwa, unatumia kuweka kwenye chakula, basi mtu atakupenda. Kama ni mpenzi, basi mapenzi yatakuwa mazuri. Pia njiwa ametumiwa na manabii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumia Yesu ambaye ametumiwa njiwa na ameweza au Yes, Isa bin Mariam kumletea ujumbe. Njiwa anapeleka ujumbe sehemu yoyote. Njiwa unaweza ukamchukua vizuri, basi ukaandika baadhi ya tarasimu ukamfungia katika mbega zake, basi ukamtuma na akaenda popote, uwe mtu yuko Ulaya, yuko mbali, na akamfikia popote pale alipo. Njiwa ana kazi nyingi sana, ana mambo makubwa sana, ana shughuli kubwa sana. Njiwa anatumika katika masuala majini, anatumika katika masuala mbalimbali. Njiwa unavyomuona kazi zake ni nyingi, sio mchezo. Pia mavi yake yanatumika kwa ajili ya mtu ambaye anatumia pombe, ukamwekea kwenye pombe na mavi ya kuku ukachanganya pamoja na baadhi ya dawa, basi mtu huyo ataacha kunywa pombe kama pombe anapenda pombe. Hayo ni maajabu ya njiwa. Njiwa mambo yake sio ya mchezo. Njiwa pia unaweza ukamchukua kama nilivyosema, damu yake ukaandikia baadhi ya vitu, kama ni kumuita mtu ukaandika baadhi ya maneno majina yake, basi ukachoma kumuita mlengo akarudi, kama ni mpenzi, kama ni mchumba, na akaweza kurudi nyumbani. Hayo ni maajabu ya njiwa. Njiwa kazi zake ni nyingi. Pia kama uganga wako umefungwa au nyota yako imefungwa, unaweza ukachukua njiwa ukamzungusha mara 5 kichwani au mara 6, basi ukamchinja, basi ukachanganya damu yake ile.